Yes, karibu mtazamaji wa Kitivo TV. Karibu sana hapa tuzungumze yale yote ambayo wamejificha. Karibu katika kipindi ukipendacho kinachoitwa Fuku News. Utakuwa nami Musa Ali, niko hapa mtaani kukupatia yale yote ambayo yaliweza kufichwa. Sisi tutakuletea hapo hapo kibarazani kwako tukikufukunyua. Niko mkoani Kigoma, na Kigoma tunafahamu kwamba ni mkoa ambao umejaliwa vipaji, na roho hii nipo na miongoni mwa wasanii bora wanaofanya vizuri hapa mkoani Kigoma. Si mwingine anaitwa JackDoz, miongoni mwa wasanii ambao wanaofanya vizuri kitaani hapa Kigoma, na nitakuwa naye hapa kwa dakika kadhaa nikizungumza naye juu ya tasnia yake ya mziki, jinsi gani performance yake inavyokwenda. Nitakuwa naye hapa kuzungumza naye. E bana, mambo vipi?
Ah, poa poa ni.
Uko fresh?
Unyama. Niambie.
Mambo yanakwenda mdogo mdogo.
Tunamshukuru Mungu kidogo kidogo.
Maisha ya kisanii kwako yapo vipi kwanza?
Ndio. Ah, ni mazuri.
Ni mazuri.
Mm.
Kubwa zaidi leo hii nimekuja kupiga story na wewe. Nakumbuka wiki moja nyuma hapo umeweza kupokea tuzo yako.
Ndio. Ah.
Tuzo ya mwanamuziki bora anayefanya vizuri hapa mkoani Kigoma.
Mm.
Kwako tuzo hiyo umeipokea, imekuongezea motisha gani kuelekea juu ya kazi zako unazozifanya?
Kwanza kabisa ndo first time naongelea masuala ya tuzo. Niweze kushukuru kamati ya waandaji, mdau shupavu, lakini pia na wote ambao wameshiriki, wenzangu na mimi na my brothers, my MC, watu kadhalika. Nashukuru pia watu walionipigia kura. Kwa kweli mimi ndo mara ya kwanza kupata hii issue ya tuzo Kigoma. Ni mkweli kabisa, to be honest. Mara ya kwanza, na watu ambao walikuwa hawaamini ninachokifanya, maybe sasa hivi ndio watakuwa wameamini, si ndio? Sababu tunazidi kuwaaminisha kupitia muziki wetu, lakini watu wengine wanakuambia vipi, wanatania, wanafanya mchezo na nini, lakini sio bure kushiriki kwenye hichi kipengele cha best artist, lakini pia nimewakilisha wanamuziki, sababu kuna utofauti wa best artist na best musician. Sawa, kwa mkurugenzi kasema best musician, best comedian, best actors wote watawekwa kwenye kipengele kimoja, lakini utakuwa umewakilisha vitengo vyao.
Yana
Kwa hiyo mimi nimewakilisha kitengo cha nani? Cha wanamuziki, si umenielewa?
yeah.
Kwa hiyo nashukuru kwa kupata hizo kura ambazo nimepata watu wa Kigoma sehemu mbalimbali. Kweli ni hatua kubwa sana na mimi nashukuru sana.
Vipi mziki wa Kigoma kwako unauzungumzia vipi kwa washindani wako ambao unashindana nao?
Ndio. Ah, mimi na washindani.
BY tunamfahamu,
BYT nani? Yaani BYT mwanamuziki au ni msanii?
miongoni mwa wasanii bora,
Wewe umempa tuzo ya wasanii bora sasa hivi ndugu yangu, watu wapenda tuzo za kiuchwara.
miongoni mwa wasanii ambao wanaofanya vizuri kwa sasa hivi.
Hizo tuzo za kiuchwara. Unampaje tuzo mtu kabisa sasa hivi tuna nini tuzo bora?
BY nadhani unamfahamu,
Namsikia ndio.
unamsikia? Na mimi nikasema
Kwanza sorry. Labda nikuulize wewe yani. BYT ni msanii au ni mwanamuziki?
BY ni msanii.
Ni msanii.
Yes.
Basi sawa, kwa sababu hata mchoraji ni msanii. Okay, tuendelee.
Alizungumza kauli kama hiyo, na jinsi alivyozungumza mimi nikasema basi nikipata wasaa wa kupiga story na JackDoz nitajaribu kumgusia swala kama hilo.
Okay. Kasemaje?
Amesema kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao kwenye kurekodi uko vizuri, lakini kuimba live haupo vizuri sana.
Hebu mwambieni kwamba mimi ni mwanamuziki, mimi sio msanii. Unajua kuna tofauti ya msanii na mwanamuziki, si ndio? Ndio maana wakaweka kwamba kuna best artist Uingereza, lakini wakamwambia best musician. Kwa best artist anaweza akawa hata mchoraji nimesema. Hata muuza nguo. Sio wewe. Hata mpiga gitaa, sio elewa. Hata mwimba cover. Mambo ya wanasema karaoke.
Mm.
Huyo ni musician, nani artist. Ambaye ni tofauti na musician, kwa sababu ukija kwa upande wa mwanamuziki unakuja kumpata JackDoz. Sawa, ambavyo nimebeba vitu vyote sasa hivi sasa vipo ndani yangu.
Ulikuwa unamiliki msanii?
Kumiliki msanii, kumsaidia msanii, kitengua kauli yeye nimekuwa namsaidia msanii.
Mm. Kumsaidia msanii. Mpaka sasa hivi upo naye?
Nipo naye ndio.
Lakini kwa taarifa ilikuwa zinazungumza kwamba umeibiwa msanii.
Kuibiwa, nani ameshikwa wapi mwizi?
Mm.
Ameshikwa wapi? Hizo ni taarifa tu yani, hizo ni taarifa. Na hilo swali nimeweza kulisikia sana, sio wewe tu. Nimeweza kulisikia sana kwamba kuna mtu kamchukua kijana. Unajua mimi ninachokifanya ni kwa mapenzi, sio kwamba eti ninacho au nimefanikiwa. Nafanya kwa kile kidogo changu nagawa, kwa sababu na mimi nimesaidia na bado nahitaji msaada, sio wewe. Kwa hiyo unapokuwa unamsaidia mtu, afu mtu mwingine akajitokeza kumsaidia mtu au kumchukua mtu, taratibu lazima ufuate. Kwa hiyo watu wengine wanaita mambo ya unakunaku ya namna gani vipi ya weziwezi kama unavyosema, kitu ambacho sio tutakuwa tunafikishana mbali. Ushaelewa? Wakati mwingine ni kile tu unafuata taratibu. Ukienda kwenye utaratibu mwenyewe ni siwezi kuingia ndani mwako, hujaniambia bana hapo vua viatu. Mimi nitavua.
Kwa sababu ndio utaratibu wako. Sasa unakujaje nyumbani kwangu tu unamchukua mwanangu tu unaenda naye huko unacheza naye namna gani vipi? Mara ushakuwa naye redioni. Kwa haikuwa kitu kizuri, lakini nafikiri tushakiweka sawa. Yeah.
Na watu hao waliweza kuchukulia msanii bila taarifa ama bila protocol zote za kuja kumchukua msanii, na ule msanii uliweza kuzungumza naye sababu kubwa ni nini mpaka akaenda kule baada ya kuweka hivyo vitu kwa sawa?
Kama nimeweza kuzungumza naye?
Yaani yule msanii waliweza kumsaidia wale wakaja kumchukua. Baada ya kuweka mambo sawa, ulijaribu kuzungumza naye yule msanii ambaye uliweza kumsaidia ukamuuliza sababu kubwa ya kutoka kwangu kuwafuata wale ilikuwa ni nini?
Mimi nimeweka kikao kabisa. Nimeweka kikao na familia na yeye pia jamaa ambaye ni mwizi wangu. Ni mwizi wangu. Alikuwa ni mwizi wangu, lakini kwa sababu sikutaka kona kona, nikasema wacha tuyaweke vizuri, kwa sababu waga mimi sipendagi vurugu za ambazo hazina maslahi, ambavyo mimi mwenyewe naweza bila mtu. Yaani unajua kunaweza bila mtu vipi? Yaani sio kwamba supporter, anahitaji supporter, anahitaji supporters, yani watu wa kunishikilia mkono, kuniwekezea hela, lakini mtu ninayemsaidia mimi, labda kijana wangu niliyomsaidia siku zote za maisha yangu hapa, labda nilikuwa naye muda mrefu, miaka mingapi, afu ije kutokea kwamba mtu ananiambia kwamba siwezi bila yeye, au yeye mwenyewe ajisikie na kutangaza kwamba siwezi bila yeye. Hapana. Lakini kijana wangu ni mtu ambaye anajua, nilimwambia mdogo wangu, wewe mdogo wangu yule, kwamba atakajitokeza yoyote yule kukusaidia kwa chochote au kufanya na wewe kitu chochote, ni vema tuwafahamishane. Ushaelewa? Siwezi kufunga kamba kwa sababu wewe sio mbuzi. Lakini kwa sababu muziki tunahitaji tobo sehemu yoyote tunaweza ni vizuri, lakini sio ile kwamba unakuja sasa unaenda kiwiziwizi, yani unaenda kimya kimya afu mimi sijui. Afu ghafla umeshakuwa redioni. Lazima unipigie simu.
JackDoz, muziki naamini wewe kwenye kundi lako jinsi ulivyo, yani muziki unaofanya ile kikundi ama upo wewe kama wewe?
Mimi sina kundi. Mimi nilikuwa kwenye kundi, nimefanya miaka mingi kwenye kundi na ulikuwa ni muda wa kujifunza. Sio? Ulikuwa ni muda wa kujifunza mambo mengi mimi kama mimi. Sasa ifike time hapa Kigoma bado tunajitafuta. Ukiambia Kigoma bwana, siku zote Kigoma ni sehemu ambako kupata nafasi ya kusikilika sawa na kusikilizwa sio kitu rahisi. Na unaweza ukafanya mwaka mzima usipate hata mashabiki wa 10. Lakini ukiona shabiki 10 wamevuka, wengine au 10 wamewashashwa, wengine 10, wengine 10 kila siku panapokucha, basi ujue kwamba una kitu. Na hichi kitu cha Kigoma mimi nataka kionekane Tanzania nzima, na wish, na sio kwangu tu, hata mwigizaji, mchekeshaji ambaye ana kipaji chochote kama mimi akionyeshe, yani asiangalie hapa, tuangalie wapi, Tanzania nzima itujue na nje ya Tanzania. Kwa sababu hata wanaotutangulia hawaangalii Tanzania tu pekee. Sasa mimi nikija kusema kwamba nataka niweke kundi na bado nipo Kigoma hii, niweke kundi bado mimi sijajipata, niweke kundi kabisa mimi mwenyewe studio bado nahangaikia hela ya studio, jamani, sio kweli. Ndio maana nikasema mimi nasaidia. Nasaidia ile kidogo ambayo niko nayo bwana, mdogo wangu twende studio. Nikiwa nacho basi, nikiwa sina hewa tukae chini. Wapo wengi sana ambao wanataka niwasaidie, kama nilivyosema neno hilo. Niwasaidie wengine kabisa wanaamini kwamba mimi nina lebo kama unavyosema wewe, wanaamini kwamba nina kundi. Na sikatai, ni kwa sababu ya vile nilivyojiwekea mimi mipaka yangu na mazingira yangu. Kwa sababu mazingira yangu mimi nimeweka userious fulani hivi ambao una asilimia zake kadhaa za kutosha. Kwa hiyo hata mtu atakayekuja kufanya na mimi collab, nikiwa kuna vitu nimemzidi labda channel YouTube na nini, anaweza kawa ana ule uoga au lazima aulizie kwanza kabla ya kugonga ya kubisha hodi kwangu, sielewa. Na ni kitu kizuri, ni kitu kizuri. I wish kwamba Kigoma kuwepo na vinara, yani tuseme kuwepo na watu ambao tutakuwa tunasema kwamba hawa wawili, of course kama tulivyokuwa na kaka zangu wakina Sentano, kindugu zangu wakina Gold Boy, japo sasa hivi ndo haeleweki, haeleweki, lakini bahati nzuri kizazi na kizazi kinakuja, muziki upo kwenye damu ya watu wengi sana, labda wana vizazi na vizazi ambavyo walimiliki mambo ya muziki. Kwa anapoenda mtu anakuja mwingine, lazima aje, huwezi kukataa, lazima aje mwingine. Kwa hiyo kuambia kwamba wewe JackDoz ni kioo. Kwanza mimi na nyimbo yangu naitwa Kioo. Kwa hiyo mimi nafurahi sana. Napenda sana kuitwa Kioo. Ukiniita kioo unakuwa hujakosea.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, tuendelee kusupport muziki wa Kigoma kwa namna moja au nyingine, kwa sababu leo hii kama umeona mambo ya tuzo yamekuja, huu ni mwanzo tu brother. Sikwambie mtu, kuna watu wanatamani kwenda kufanya muziki Kigoma, nani Dar es Salaam, ni wengi sana watu wa Kigoma. Lakini sijakataa kwa sababu mwenyewe nimeenda kufanya kazi Dar es Salaam. Lakini leo hii unajua kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwekwe hapa Kigoma, tujivunie. Tena tuna mbunge hapo unajua.
Yeah. JackDoz, ndoto ya kila msanii kwa sasa hivi kwa watu wa mikoani wanatamani siku moja waende kufanya ta performance Dar es Salaam ama kwenda kutokea Dar es Salaam. Walipata wasaa kwenda Dar na baadaye ukarudi Kigoma. Kitu gani special ulichokiona Kigoma ni bora kuliko Dar, ama kitu ambacho uliona kidogo nimefika Dar kuna ugumu, bora nirudi nyumbani Kigoma niweze kuperform kwanza soko nani, kukoka moto wa nyumbani Kigoma, pia niende Dar es Salaam?
Okay. Yeah, mi Dar es Salaam nilienda na kundi, sikuenda mwenyewe. Nenda na kundi langu, liko bado kwenye kundi. Kwa hiyo nilivyoenda kule mambo yakawa yako namna gani vipi, nikaona miaka inazidi kwenda. Miaka inazidi kwenda, kundi langu nilipenda sana, hata kiongozi wangu yule alinisupport sana Kaka Diki. So sikuona namna kwamba haina haja kwamba tuendelee sana kukaa pamoja kwa sababu ya kutanua wigo, sherehe ya kujitafuta kinamna. Yani mtoto kikua, kuna mazingira fulani ukifika, kuna age ukifika, wewe mwenyewe hata bila kuambiwa utasema acha nifanye hivi, mbona mzee ashaifanya hiyo, acha nifanye hivi. Afu kesho kutwa mzee akija kuona sema mwanangu umefanya hivi, eti yeye baba wewe njoo tukae hapa, afu ushajenga nyumba ushafanya nini. Kwa mimi nikawa nimemwomba kiongozi wangu ruksa, nikatoka. Nilivyotoka sikutaka sasa kuanzia mimi muziki kule Dar. Nikasemaje, huko nyumbani, Kigoma ni nyumbani. Sawa? Kwa mimi narudi nyumbani, nikaanzie wapi? Nyumbani. Safari yangu mimi kama mimi. Kwa hiyo safari yangu mimi nimekuja kuianzia mwenyewe hapa. Kwa ubora wa kule niliujua nikiwa na kundi, sio mimi. Japo kwamba kuna connection ambazo ninazo mpaka leo hii za kule zibaki kwenye simu, zingine tuko yani tunaonana, wengine tunakuja Kigoma tunaonana kama kawaida, na ni vizuri, nilifaidi. Na naweza kusema labda kesho kutwa nikisema niende Dar, kuna sehemu siwezi kuhangaika. Kuna sehemu mkono tu nitaweka kwa kaka zangu hapa Stompioni, sijui nani fulani, hao wako wengi sana. Watakuwa wamenisaidia, kaka zangu Zentano, kakangu Liza. So inakuwa kitu kizuri. Hata Liza pia nimekuja kukutana naye sasa Kigoma sasa. Ushaelewa? Na hapa nikienda Dar na Liza nimeshamuona Kigoma, itakuwa ni rahisi kukutana naye. Sielewa. Kwa hiyo nimeanza safari yangu, nimekuja kuianzisha kwa Kigoma mimi kama mimi. Kwa ubora wangu mimi nimeweza kuuona hapa Kigoma. Na ndio ambao nauona mpaka leo hii. Umesema mazungumzo ya swala tuzo hapo, kuna watu wengine wanasema mimi nina makundi, mimi ni kama kioo nini. Kwa mtazamo huo mimi ni kama ubora sasa ambao nimeanza kuona hapa. Kwa ubora nataka nini?
JackDoz bana, kuna wasanii wengi kutokea Kigoma kwa majina, kuna Mondi, kuna Alikiba, kuna msanii wa sasa hivi, nani mbunge wa sasa hivi Baba Levo, kuna wasanii kadhaa wa kutokea hapa mkoani Kigoma hata mikoa mingine.
Ndio.
Hivi role model wako ni nani?
Kwa Kigoma.
Yaani hata nje ya Kigoma. Yaani role model wako kwa wasanii wa sasa hivi Tanzania wanaofanya vizuri ambao unatamani siku moja Mungu akiniwekea wepesi natamani niwe kama.
Sikia kwambia, yani kuna role model wako wengi sana. Na mtu mimi kama kuna sehemu nikisema role model ni fulani, afu akijitokeza mwingine fulani labda angenisaidia afu nilimtaja fulani ndo role model wangu au ndo namkubali sana. Ukisema unamkubali huyu ina maana umkubali huyu. Sielewa? Yaani hapo umeweka huyu left huyu right. Sasa hapo mimi naambia wote ambao wanafanya muziki nani Tanzania umesema, afu mabrothers wetu, baba zetu, babu zetu, tunawajua wote. Hao ni role model kwa sababu wanatakiwa tufuate nyayo ambazo wazipita baadhi, lakini sio kama sio zote, kwa sababu zamani na sasa hivi mambo yamebadilika. Yani kianzio cha sasa hivi kwamba ukianza leo na kipindi hicho ambacho walivyoanza wao ni tofauti, yani njia kabisa tofauti. Leo hii kabisa ukiangalia mtandaoni kabisa mtandao umekua. Sielewa. Kwa hiyo kuna namna unaweza kufungua akaunti chako Instagram, TikTok ukaondoka. Sasa kuna njia ambazo zinatakiwa tuzifuate za kwao, lakini pia tuwasikilize. Mimi wote nawakubali sana na naomba tusupport. Yeah.
Bana JackDoz amesema wote naomba wa support wanami Musa Ali.
Yeah. Okay.
Tukiwa mtaani tulikuwa na msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi hapa mkoani Kigoma, anaitwa JackDoz. Bana, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment pamoja na kushare video hii ili watazamaji wengi ama wadau wengi waweze kuiona. Mwanzo mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Tulikuwa na JackDoz na amezungumza mengi ya kina. Tukutane wakati mwingine katika kipindi chako pendwa.